Kile kinachonuiliwa iko lazima kuainisha, kwa maana kwamba ikiwa ni saumu, saumu iko nyingi, saumu gani? Ya Ramadhani. Saumu ziko nyingi, saumu gani? Kafara. Saumu ziko nyingi, saumu gani? Sunna. Saumu ziko nyingi, saumu gani bwana? Nadhri. Je, hili jambo la kuainisha kwamba ni saumu fulani, kama tunavyonuia katika nia zetu kwamba nawaitu sauma ghadin an adai fardhi shahr Ramadhan lillahi ta'ala, unaweza ongeza pia hadhihi sana lillahi ta'ala, kama namna ya kuhitaji Ramadhan. Je, hili jambo lina mafungamano yoyote na kusihi saumu yetu au hamna mafungamano? Kwa maana kwamba jambo hili ni lazima mtu akiwa hajalitaja hana saumu. Majawabu kama ifuatavyo. Jumhur ulama imesema kwamba anna ta'yina shartun li sihhati sawm, kwamba kule kuainisha, kutaja, kuspecify na ile ibada unayoitaka, hili ni jambo la lazima, ni shartun ya kusihi saumu. Lazima utaje, mimi nafunga saumu fulani, mimi nafunga saumu kadhaa. Ikiwa hujataja saumu yako haipo sahihi. Kwa mfano, bi an yanwiya fi Ramadhan, vile mfano anuie ile mwezi Ramadhan, an yusbiha saiman ghadan min Ramadhan, aseme saumu ghadan min Ramadhan, anuia kufunga kesho katika saumu ya Ramadhan. Kama atataja fardhi, atataja nini yote, lakini ta'yin ni muhimu kwa sababu mara nyingine inakuja saumu ya faradhi, lakini ikawa sio Ramadhani, ikawa ni nadhri, ikawa ni kafara, zote hizo ni lazima kuzifunga. Kwa hiyo jumhuru ulama hapa inatuambia kwamba kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kwamba lazima kuainisha kitu kinachofungwa. Wakadha fi kulli sawmin wajib, na hivyo itafanya katika kila saumu ambayo ya wajib, kanadhri wal kafara. Kwa nini tufanye namna hiyo? Kwa hadithi ile ile kwamba Mtume tuambiwa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba kila mtu atalipwa kwa ile ambao alichonuia. Wewe umenuia kufunga Ramadhani utapewa, umenuia kufunga Jumatatu na Alhamisi utapewa, umenuia kufunga sita Shawwal utapewa hiyo hiyo. Unaona kwamba kuainisha ni jambo ambalo la wajibu kwa kauli ya wanachuoni hao. Wakatoa pia logic ya kufanya hivyo kwamba wakasema lianna asla niyya, kwamba asli ya nia qad fuhima min awwal alhadithi innamal a'malu binniyat. Hiyo ndio imefahamika mwanzo ile hadithi inasema innamal a'malu binniyat wa qiyasan ala salati, na pia imechukuliwa kipimo hicho hicho katika swala, kwa sababu kasalati dhuhuri wal asri, kama hujaiainisha salati al-asr wal asri, kama tulivyosema katika nguzo za nia ni vitu vitatu katika swala. Nguzo zinazokusudiwa kwenye nia ya swala ni vitu vitatu, ni qasdu fi'li wa ta'yin, alqasdu wa ta'yin wal fi'l, kwamba kule kukusudia na kuainisha na kutenda kile kitendo chenyewe. Hizi ndio lazima zipatikane katika nini? Katika swala, kwamba lazima fi'li ijulikane kwamba kusema uswali. Kwa hiyo lazima utanuie fi'li uswali, kitendo cha kuswali ndio kinatajika katika nia. Kisha ta'yin, kama ni adhuhuri ni alasiri. Kisha ni ile kuitaja kama ni fardhia au ni sunna. Ndio maana tukasema kwenye nini kuna vitu vitatu kwenye nia ya sala, kuna vitu vitatu kwamba kuna alfi'li, kuna ta'yini na ile kupambanua kwamba ni ufardhi au sunna. Kwa hiyo na kwenye saumu nayo kutaja jambo hili, saumu kadhaa, saumu kadhaa, nayo ni nini? Ni jambo la lazima, kama vile ilivyosema mathalu ta'yini fardhiyya liyufarriqa baina al-fardhi wa ghayrihi liittihadihima fi sura fala yufarriqu baina al-fardhi wa ghayrihi illa at-ta'yin wal fardhiyya, isipokuwa kuainisha na ile fardhi. Ndio maana utakuta katika nia zote nawaitu sawma ghadin fardhi shahr Ramadhan, wengine wanasema nini au Ramadhan fardhan, lakini hizo fardhan zote katika mwezi wa Ramadhan ni kama kusema ihtiyat. Ukisema Ramadhani inajulikana ni wajibu kuifunga. Hao walikuwa maimamu matatu katika jumhuri, na wengine wote wanaandamia chini ya fikra hizo zao, ambayo ni Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Abi Hanifa rahimahullah, yeye kwake la yushtatu ta'yini nia fi sawm, yeye kwake haishartishi ta'yini nia ya saum almutaalliq bi zamani fulani, kwamba ikafungamana na zamani fulani kama Ramadhani au mandhur au kadha, yeye kwake sio. Falau nawa fi Ramadhana sawman wajiban, imefaa kwamba nimenuia kufunga saumu ya wajibu, wala hajataja Ramadhani, imefaa kwake yeye. Au akasema nimenuia kufunga tu mutlaqan, pia imefaa kwake yeye. Au imesema nimenuia tatawuan, nimenuia kufunga sunna, wa huwa fi Ramadhan, waqa'a an Ramadhan in kana muqiman, itaingia ile nia yake kwamba anafunga Ramadhani ikiwa kwamba yeye yupo pale ni muqim, yani mwenyeji katika mji, ama akiwa msafiri, ma hukumu nyingine tena. Wakadha saumu nadhr muta'in fi zamani muayyan. Na dalili yake nyingine, dalili yake ni nini? Imam Abi Hanifa akasema qiyasan ala alhaji, qiyasi ya nini? Ya hija. Fa inna la yushtaratu fihi ta'yin, haishartishi ndani yake kuweka tayini, yakfi fihi niyatu dukhuli fi nusuk, bas inatosha nia ya kuingia katika ibada tu, hakuna kwamba kuleta tayini kwamba hii ni hija ya mara ya kwanza, ni hija ya ifradi, ni hija ya qirani, au ni hija tamattu. Mujarrad wa nia tu ishakuwa imeingia, kwa sababu ukishatia nia ya kuingia kwenye nusuki ya hija mutlaq, yani mubasharatan itasarifika ile kutoka nayo unachokifanya. Ukifanya tamattu itaingia kwenye tamattu, ukifanya qiran itaingia qiran, ukifanya ifradi itaingia kwenye ifradi. Hivi ndiyo alivyokuwa anayepita Imam Abi Hanifa. Masala ya tano na ni mafupi kuyamalizia tu wakati wetu, kwamba jazmu bin nia, kukata shauri katika nia, kukata shauri katika nia, jazmu fi nia. Kuna wakati inatokezea mtu anasema bwana, kesho ikiwa Ramadhani bwana mimi nimefunga, au kesho ikiwa kama Ashura na mimi nimefunga. Maana yeye hana hakika wala hajapata habari, anajiwekea kwamba bwana mimi nalala, lakini ikitokezea nishanuia namna hiyo. Je, jambo linafaa au inatakiwa kingine? Sasa kufanya hivyo inaitwa adamul jazmi, na kunuia hasa kwamba kesho nafanya kadhaa, ndio hiyo inaitwa jazmu. Aljazmu fi niyya. Idha taraddada as-sa'im fi niyyati, ikiwa anabaika baika mwenye kufunga katika nia yake, ka anqala, kama vile kusema nawaitu fardha sawmi nahari ghadi, nimenuia kufunga saumu ya mchana wa kesho, in kana min ramadhana, ikiwa ni nini na Ramadhani, au in asbahtu sahihan au ghaira musafir, ikiwa nimepambaukiwa mimi kesho mzima wa afya, au nikiwa nimepambaukiwa kesho mimi sio msafiri. Hal tasihu niyatu, je inasihi nia yake? Kama kawaida jumhuri wanatangulizwa mbele ya maulama kwamba wao wamesema yushtaratu aljazmu binniya, inashartishwa kukata azma, kukata shauri katika nia, sio kuweka babaiko babaiko, kuweka doubt kwamba huenda kwa hivi kwa hivyo, inatakiwa jazmi katika nia. Fala tuzu niyatu mutaraddida, haitoshelezi nia au haikubaliki nia yule ambaye mwenye kubabaika babaika, lianna dhalika yunafi alazma ala sawmi, kwani hilo linaepusha ile makusudio makubwa ya nini ya kule kufunga. Kwa hadithi ya nani? Ya Bi Hafsa tuliyosema kwamba man lam yujmi' siyama, yule ambaye hajaikusanya saumu yake kabla alfajri, fala siyama la, hana saumu mtu kama huyu. Kwamba ina maana kwamba lazima atie azma ya kufunga. Kwa hiyo anasema bwana, ikiwa ni Ramadhani na mimi nimefunga, ikiwa sio Ramadhani taendelea kula. Nia namna hiyo haikubaliki. Yana nia qasdun, ni kusudio, yatba'u ilma, inafuatisha ule ujuaji ule jambo. Yatba'u ilma, yani unakusudia, lakini yatba'u ilma inafuatisha ile jambo lilivyo, ndio inatakiwa hiyo nia isihi. Wama la ya'lamuhu, na kitu mtu akijui kilivyo, nia hiyo haiwezi kusihi, haiwezi kupatikana kwa namna yake. Imam Abi Hanifa kama kaida yake, Abi Hanifa rahimahullah alikuwa amesoma takriban kwa masahaba sita, miongoni mwao ni Ahlul-Bait Rasulullah. Kwa hiyo ameathirika sana Imam Abi Hanifa, na ndio wanamuita Abul Fuqaha, Ukitaka uwe mtambuzi mzuri kwa kusoma kuelewa fiqh, basi soma vitabu vya Imam Abi Hanifa, kwa sababu yeye ni intellectual katika kufuta ile masala, anatumia sana ufahamu alomjalia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana asitumie hata hadithi moja, lakini akawa amezungumzia hadithi nyingi zenu mlizozitumia nyinyi kwenye masala. Hivi ndio Imam Abi Hanifa alivyokuwa. Sasa ameathirika sana fikra za Albaiti, kauli zake nyingi sasa zinashika fikra za Albaiti. Tukisema Albaiti ni ulama wa Albaiti ambao wananasibika sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewashika sana wenzetu nani? Mashia. Wamewashika sana wenzetu Mashia, wao wanafuata sana kauli za Albaiti kwa sababu wanasema kama ni mafunzo yanaanza nyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu ameanza kufundisha ali zake kwa ukamilifu na kwa uzuri, kwa hiyo wakachukua moja. Lakini siasa zimeingia zimeharibu, siasa zimeingia, kila mmoja akachomeka chake. Ndio wakaja kina Bukhari sasa rahimahumullah na Muslim na wengine wakachuja vile vitu, vikachujwa chujwa kwa sababu siasa ziliingia, watu walitengeneza hadithi kwa upendo tu, hadithi kwa kuhimiza watu, hadithi kwa kufanya majambo yao ya biashara yaende. Ndio ikawa sasa pale kuna dauti mpaka tupate riwaya sahihi, lakini ufahamu unakwenda sawia, unakwenda sawia, ule ufahamu unakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa anasema falam yara aljazma shartan li sihhati sawm, haoni kwamba ni lazima kukatisha shauri katika nia ili saumu isihi. Fa inna sawma layla 30, akiwa atanuia yaumu shaka, ile yaumu shaka akawa ananuia kwamba bwana kesho labda itakuwa saumu, ndio atuambia fa inna asawma lailata 30 min Sha'ban ala annahu in dhahara kaunuhu min Ramadan ajzahu an Ramadan li'annahu shahida ash-shahra wa samahu. Ikiwa ametiania kwamba kesho kwa Ramadhan na mimi nimefunga, basi huyu anahesabika amepata. Kwa sababu gani? Shahida, yupo ndani ya nini, ya mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyosema shahida maana yake ni kuwepo, sio shahida ile kuona tu. Imetumika neno shahida, haijatumika raa, haijatumika mingine yote, kwa sababu yaingie yote hayo katika ufahamu. Kwa hiyo madam yupo yule mtu katika ule mji, wa shahida minkum shahra falyasumhu, na yule pia amekuwa yupo, Ramadhani imeingia naye yupo. Nakumbuka miaka ya zamani wakati tuko barabara kidogo, ndio hatuna ule ufahamu huo, tulifungishwa mchana sisi, yani watu wa yaumu shaki, watu mpaka usiku saa 6 mwezi hamna, ikaamka saa 3 ya asubuhi katangazwa mwezi bwana umeonwa, kwa hiyo watu wote wafunge. Miaka ya nyuma kidogo, kama sikosei, kwenye tisinati huko, miaka ya 90, 94 hivi, 95 namna hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba nafasi kama hiyo ikija na wewe umo umepata, kwa sababu maulama hawa ni Waislamu na wamefanya kujitahidi. Hakuna kwamba nasi qat'i, yani nasi imekuja moja kwa moja kwamba ndio lazima iwe hivi, kwamba Qur'ani imesema hivi, hadithi imesema hivi. Huu ni ufahamu wa wanachuoni. Kwa mara nyingine kwenye emergency tunakuwa tunatumia kauli zao kufuatisha kufanya ibada zetu kwa wepesi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa mtu akiwa amefunga ndani ya Ramadhani, kwa maana kwamba ametundikia ile nia kwamba kesho ikiwa Ramadhani na mimi nipate, ndio Alberto anavyoenda hivyo sana, basi atakuwa naye amepata. Wa in kana hadha taraddudu makruhan tanzihan indahum, ijapokuwa huku kutiania kwa taaliki kwa wao ni makruhu katika madhhabu ya Abi Hanifa. Wadhalika binaan ala ma yarahu min adami ishtiratu tabyiti fi siyam, na wamefutu hivi masala haya Abu Hanifa kwa sababu hawaoni swala lazima la kufanyaje kulazania katika somo. Hivi ndio kwa uchache masala yetu hayo ambayo tulikuwa tumeyazungumza kutokana na suala zima la nia. Sasa Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutakuja kuelezana masala ya imsak. Je, sasa huyu mtu ndio kashasahau kwa wale kwamba anatakiwa atie nia, atakuwa afanyeje? Anatakiwa afanye imsak ya mufitarat min awwal nahari ila akhirih. Kwa vipi? Tutakuja kuelezana inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia siku ya Jumamosi. Allahu ta'ala a'lam. Je, kuna swali lolote kabla hatujaomba Mungu kwenye masala ya leo tuliyozungumza? Kama kuna swali falyatafadhal mashkura. Kama hakuna swali, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie.